Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa uko buheri wa afya njema. Mimi nakusogezea tu hii hapa na kukumbusha kwamba Kiduku atapanda ulingoni Septemba 3 mwaka huu pale Mtwara. Yeye aliweza kutoa salamu hiyo, aliweza kufika kutoa support kwa Mfaume. Akasema kwamba atakuwa na pambano mkoani Mtwara pale, na pambano hilo akasema litafanyika Septemba 3, japo hakuweka wazi kwamba pambano hilo atapanda na nani ulingoni, lakini mzee wa show Twaha Kiduku yeye atapanda ulingoni Septemba 3 mwaka huu. Kwa hiyo katika salamu zake aliweza kuomba mashabiki waweze kumpa support kwa ajili ya kujiandaa na pambano lake ile ambalo anatarajia kulipiga pale Mtwara. Salamu hizo bwana alizitoa wapi? Salamu hizo alizitoa siku ambayo aliweza kumpa support bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mfaume ambaye aliweza kufanikiwa kumpa kichapo cha KO raundi ya pili tu mpinzani wake kutoka nchi ya Misri. Hapa namzungumzia yule Abdul Monem ambaye alipambana na Mfaume katika kupambania ubingwa wa WBF Africa, na kama nakumbuka vizuri raundi ya pili tu mshikaji aliweza kumkalisha Mwarabu yule ambaye sababu zilikuwa nyingi sana, lakini ndio hivyo waliweza kushinda. Na kama nakumbuka vizuri katika lile pambano Mfaume aliweza kushinda ikiwa baada ya kupita kama siku 444 tangu mara ya mwisho alipopoteza pambano lake kwa TKO raundi ya pili dhidi ya Rizvan Alikhanov kutoka nchini Urusi. Kwa hiyo tukae tayari kwa pambano lingine tena ambalo litakuwa na rekodi nyingine ya kipekee kati ya mkali, namzungumzia Twaha Kiduku kutoka Morogoro, ataweza kupambana na nani sijui, kwa sisi tusubiri, japo yeye aliweza kututambulisha hivyo. Kwa hiyo tumekaa tayari kwa ajili ya kuona namna ambavyo ataingia ulingoni. Watu wakawa wanasema kwamba Kiduku hajaonekana akiwa anafanya mazoezi na nini. Mimi niwaambie tu siri ya mtu ni kichaka, kwa hiyo huwezi jua kwamba yuko chaka gani na anapiga mazoezi katika hali gani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.